Kwake Aidan Lucas anasema, naomba kujua tofauti kati ya Yesu na Muhammad, maana ukikaa na Muislamu stori haziishi. Aidan Lucas anauliza, naomba kujua tofauti kati ya Yesu na Muhammad, maana ukikaa na Muislamu stori haziishi.
Aidan Lucas.
Stori gani mwalimu jamani ambazo huwa haziishi?
Ndo hivyo, anajua alichokiuliza. Na hili ni swali, ni mojawapo ya maswali tatanishi sana, kutokana na mtu anayejibu anakuwa amesimama upande gani, kwa sababu kila mmoja lazima atavutia kamba upande wake.
Ni kweli mwalimu. Sana mwalimu.
So niseme tu ni mojawapo ya maswali ambayo ni maswali yenye utata mkubwa sana, lakini mimi nitajaribu kujibu kutokana na uhalisia na mambo yalivyo, isichukuliwe kama tunaegemea upande huu na upande huu tumeuacha, lakini ndio uhalisia wenyewe.
Lakini ndio uhalisia wenyewe. Sawa mwalimu.
Au tuseme hivi, mimi nitajibu nikiwa nimesimama nje, sitajibu nikiwa niko kwenye nyumba yoyote. Nafikiri unanielewa.
Nimekuelewa mwalimu.
Yaani naomba nisijibu nikiwa kwenye nyumba ya Uislamu wala kwenye nyumba ya Ukristo. Mimi nitajibu nikiwa nimesimama na nje tena ni katikati ya barabara. Kuna nyumba moja ya Ukristo iko huku, nyingine ya Uislamu iko huku.
Sawa mwalimu.
Mimi naomba nifanye hivyo. Ya, tufanye hivyo.
Sawa mwalimu.
Je, ni nini tofauti kati ya Yesu Kristo na Mtume Muhammad? Tofauti zao zipo katika maeneo mbalimbali ambayo nitaenda kuyataja hapa ili tuweze kuelewa. Kwanza, Yesu anaaminiwa na Wakristo kuwa mwana wa Mungu na Mwokozi wa wanadamu ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote. Wakati Waislamu au Uislamu unamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama nabii wa Mungu, mjumbe wa kibinadamu aliyepokea Kurani, umeelewa, au msahafu mtakatifu. Tofauti kuu ni pamoja na majukumu na uungu wao. Yesu kama Mungu mwenye mwili dhidi ya Mtume Muhammad ambaye yeye ni mwanadamu. Yaani kwa maana kuwa yani Ukristo unamuona Yesu kama ni Mungu aliyekuja duniani, ili hali Uislamu namchukulia Muhammad yeye ni mjumbe mwanadamu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na jumbe zao za msingi, wokovu kupitia Yesu dhidi ya kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu kupitia Mtume Muhammad. Kwa maana kuwa mtu anapokuwa neno Islam manake yani huyu ni Muislamu, nasema Islam. Islam manake ni mtu amejisalimisha kwa yale mapenzi ya Mungu. Ndio maana nikasema sasa unaona tofauti wokovu huku upande wa Kristo kupitia Yesu, wakati hii ni dhidi ya kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maisha na vifo vyao, kusulubishwa na kufufuka kwa Yesu dhidi ya kifo cha Mtume Muhammad huko Madina ambaye yeye hakufufuka na hivyo. Kwa hiyo hiyo inakuwa hivyo. Sasa nianze kuelezea hizi tofauti kidogo. Ndio maana nimesema mimi niko nje jamani.
Mwalimu, nakusikiza vizuri sana mwalimu.
Naomba mtu yeyote asinirushie mawe. Mimi niko nje ya nyumba. Hizi nyumba zote, nyumba ya Ukristo siko wala ya Uislamu.
Sawa sawa.
Sasa tofauti zao, kwanza, mtu wa kwanza kuja duniani kati ya Yesu na Mtume Muhammad ni Yesu Kristo ndiye aliyetangulia kuja duniani.
Sawa.
Akiwa amezaliwa na mama Bikira Maria. Na baadaye miaka 600 baadaye tunaweza kusema 500 na yes.
600.
Baadaye, maana ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 570 baada ya Yesu Kristo, basi mwanamama anajulikana kama Amina bin Mutwalibu ndio akaja sasa akamzaa mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye sio mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kulikuwa na gap ya miaka kama 600 kati ya Mtume Muhammad na Yesu Kristo. Nafikiri unanielewa vizuri hapo.
Endelea mwalimu.
Na hiyo tofauti gap hiyo. Kwa hiyo aliyetangulia ni Yesu, ndo alitangulia kuja duniani, baadaye Mtume Muhammad akaja kuzaliwa. Kwa nini Mtume Muhammad alikuja baada ya Yesu? Kwa nini asingetangulia Mtume Muhammad ndipo Yesu aje? Katika hili Waislamu wanaamini jambo moja kwamba kwa sababu ujumbe wa kweli wa Yesu ulipotea baada ya muda.
Yes, na wao pia Yesu kwao ndo huyu wanamuitaga Isa bin Mariam. Kwa Isa bin Mariam ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini ujumbe wake ulipotea. Umeona?
Wa Yesu Kristo.
Yes, wa Yesu Kristo. Na Yesu na Muhammad walifundisha wazo moja la msingi, maana yake kumwabudu Mungu peke yake, kuwa mtu mwema, kuwa mwadilifu na mkarimu, na kusaidia na kusimama upande wa walioonewa. Si unaelewa? Lakini baada ya muda ujumbe wake wa Yesu sasa huyu ukaja kupotoshwa na watu kama Paulo.
Ehe.
Jamani, mimi nimesema nimesimama nje, kwa najibu nikiwa niko nje. Uislamu unaamini kuwa ujumbe ule ambao ulikuwa ni ujumbe mzuri sana ambao umeletwa na nabii ambaye nabii huyu sasa ni Isa bin Mariam kwa mujibu wa Uislamu. Huu ujumbe alikuja bwana mmoja alikuja aliupotosha, ambaye ni nani? Ni Paulo sasa, kwa mujibu wa Uislamu.
Ehe.
Ndio maana Uislamu haumkubali Paulo. Kwa hivyo katika Uislamu wanaamini ilibidi Mtume Muhammad aje kuondoa mikanganyiko ambayo Paulo aliileta na kuja kuupotosha ukweli wa kimungu. Ndio, huu ndio Uislamu unavyoamini.
Ehe.
Sasa kumbuka, Uislamu upo sawa na Uyahudi katika swala la kuamini Mungu mmoja. Yes, maana kuna hizi dini tatu ambazo zinatokana na baba mmoja ambaye ni Ibrahim au tunaita Abrahamic religion, ambazo hizo dini tatu, kuna dini ya Judaism, umeona eh?
Sawa.
Alafu kuna dini ya Islam na kuna dini ya Christiani. Umeona, Christian, ambapo Wakristo, Waislamu na Wayahudi au dini ya Kiyahudi, hizi zote ni dini zinatokana na baba mmoja wa imani ambaye ni huyo baba wa imani Ibrahim.
Ibrahim.
Kidogo niseme Ibrahim Traore, sasa amenikaa sana. Kumbe yule alikuwa anaitwa Ibrahim Tela kwa sababu baba yake alikuwa anaitwa Tela.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo jambo ambalo halipo hivyo katika Ukristo, kwa sababu wenyewe Ukristo unaamini katika Utatu Mtakatifu, kwa maana kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yaani Ukristo unaamini. Kwa hiyo kwa upande wa Uislamu linaonekana hizi ni ibada za kipagani, kuamini kuna miungu watatu ili hali Mungu hana mshirika wala hana mtoto. Kwa hiyo ndio maana sasa haya yote nani ameyaleta haya? Wao wakapiga hesabu wakasema, hapana, huyu aliyeleta ni Paulo huyu. So Uislamu naona ya kwamba Paulo alikuwa ni Mrumi ambaye alikuja kuipotosha na kuipindisha kweli iliyohubiriwa na Yesu Kristo mwenyewe, ambaye kwenye Uislamu sasa ndo huyu anaitwa Isa bin Mariam, kwamba yeye mwenyewe Yesu kwa kinywa chake hakuwahi kutamka kuwa mimi ni Mungu. Jamani, nimesema huu ni Uislamu naongea hivyo kwamba yeye kwa kinywa chake Yesu Kristo hakuwahi kutamka kuwa mimi ni Mungu, lakini Mtume Paulo ndiye aliyekuja kuupotosha ulimwengu kwa kumuita Yesu kuwa yeye ni Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kuwa huyu sasa ndio aliyeleta hii dhana ambayo ni dhana potofu kuwa nani, Yesu hakuwahi kujiita yeye Mungu. Umeona? Kwa hiyo kwenye baadhi ya mambo Waislamu unachokiongea unasema hakuna hisia hasi, lakini huruma ya upendo kwa dhana potofu iliyoenea na ukosefu wa habari juu ya Uislamu na mtume wake. Je, ni nini? Kwa sababu Yesu nabii wa kuamini Mungu mmoja, mara kwa mara aliwaita watu kumwabudu Mungu na akawaonya wale waliomshirikisha. Yaani kwa maana kuwa wale wanaomuita Mungu eti Yesu Kristo, Uislamu unasema aliwaonya. Mfano ni kitabu cha Mathayo, Mathayo 4:10. Wewe utafungua Marko 12:29.
Marko
12:29, lakini mimi nataka nisome hii Mathayo 4:10 29.
Marko 12:29.
Mimi nitasoma Mathayo 4:10, nasema ondoka kwangu Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako naye yeye pekee. Kwa maana kuwa sasa hapa anayesujudiwa ni Mungu peke yake. Sasa nyinyi mmeingizaje, Ukristo umeingizaje kuja kumsujudia Yesu ambaye ni nabii wa kawaida? Umeona? Sasa hivi ndivyo Uislamu unavyoongea. Ehe, 10 29.
Marko 12:29 unasema, Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndio. Ehe. Ehe.
Hiyo Bwana ni kubwa, herufi kubwa hiyo
Bwana mmoja, Yes, kwa maana Mungu wetu ni Bwana ambaye naye ni Mungu wake na nani?
mmoja.
Na Yesu Kristo.
Sawa.
Sasa inakuwaje nyinyi leo Ukristo unamuita Yesu ni Mungu? Si umeelewa hivyo? Haya, na kuna nyingine tena ambayo Uislamu unasimamia, maana walimu wengi hawa wa Kiislamu wanausimamia, ni kuhusiana na Yohana 5:30. Yohana 5:30, no, kwanza nisome Yohana 8:40. Yohana 8:40. Wewe sasa ufungue Yohana 5:30. Mimi nitasoma Yohana 8:40 ambayo 30.
Yohana 5
Sasa hii Yohana 8:40 anasema, basi mnataka kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Unaona anachokiongea, anasema nataka kuniua mimi mtu. Hakusema nataka kuniua mimi Mungu. Mnataka kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli kutoka kwa Mungu. It means naye ana Mungu wake. Si umeelewa?
Sawa.
Ambaye ndio Mungu wetu tunayemwabudu. Kwa sasa mambo ya Paulo haya, hiyo Yohana labda tuisome kwanza.
Tunayemwabudu.
Yohana 5:30.
Inasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Umeona, kwa maana kuwa na yeye sasa anasubmit kwenye mapenzi ya Mungu. Ukumbuke pale mwanzo nimekuambia Islamu manake ni kujisalimisha kwa yale mapenzi ya nani?
Kujisalimisha. Sawa.
Ya Mungu, mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana. Kwa unaona sasa Uislamu sasa bali unapo nini? Ndio maana hapa nafafanusha ni kwa nini sasa kwenye Uislamu, kwa nini Mtume Muhammad aje? Kulikuwa na umuhimu gani? Kwa sababu yeye kuja baada ya Yesu, kwa sababu Uislamu unadai kuwa yale ambayo Yesu alikuja kuyafundisha yalikuja kupotoshwa baadaye.
Yeye kuwepo duniani. Sawa.
Kwa ndio maana ikabidi aje. Kwa hiyo wanasema Yesu hakudai kamwe kuwa Mungu au sehemu ya Mungu, hakutaja kamwe utatu wala hakuteua kanisa. Ndio maana. Kwa haya sasa ndio yanayofanya Uislamu umuone Mtume Paulo alikuwa amekengeuka. Ikabidi Mungu sasa amtume Nabii Muhammad kuja kusahihisha kile ambacho Paulo alipotosha watu. Ndivyo Uislamu unavyoamini hivyo, na ndio maana ikabidi sasa Mtume Muhammad aweze kuja. Nilikuwa najibu kwa nini Mtume Muhammad amekuja baadaye baada ya Yesu.
Kwa nini?
Kwenye Uislamu anaonekana amekuja kusahihisha yale ambayo Mtume Paulo aliyapotosha, kwa sababu kwenye Uislamu Paulo hakubaliwi. Paulo anaonekana ni mpotoshaji.
Mpotoshaji.
Yes, Uislamu namuona hivyo huyu Paulo. Kwa ndio maana ilibidi mbele sana huko aje sasa mtu wa kusahihisha yale hayo ya kutuita kusema kuna miungu watatu, kwa sababu wao wanaamini katika zile dhana zile za Kirumi. Nafikiri nimewahi kukuambia tena hapa kwa Warumi walikuwa wanaabudu Mungu Baba, Mungu Mama, sio Mungu Mwana, Mungu Mama na Mungu Mwana.
Mungu Mwana, Mungu Mama.
Yani baadaye ndo wakaja sasa walipokuja kuunda mambo ya nini dini, wakaja wakatoa ile Mungu Mama, maana na yenyewe ilikuwa ni kama kumshusha mwanamke kidogo, wakaweka Mungu Roho. Lakini kiukweli hata ukiangalia kwenye nini, ukiangalia hata we mwenyewe kwenye Biblia ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Roho Mtakatifu
Ila tu tuna andiko linalosema wabatizeni watu kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho.
Yes, kwa maana kuwa Mungu ni mmoja, lakini mmoja katika nafsi ngapi? Nafsi hizo ambazo ni nafsi tatu.
Tatu.
Kwa hiyo iko hivyo. Lakini hata hivyo kuna tofauti nyingi sana kati ya kile alisema Yesu, alisema na kutenda Yesu Kristo kulinganisha na Mtume Muhammad. Na niweke angalizo kidogo, tofauti hizi Bwana Deogratias Festo zinaweza zikawa na ukali kidogo, lakini lengo sio kuleta vurugu wala kumbagua mtu, ila lengo ni kutaka kuangalia ukweli wa maandiko ulivyo katika msahafu mtakatifu pamoja na vitabu vya hadithi za Mtume Muhammad, lakini pia na Biblia.
Ndio.
Yani kujaribu kutofautisha. Kwa baadhi ya wachambuzi wa mambo wanaweka tofauti kati ya Yesu, maana amesema nini tofauti kati ya Mtume Muhammad na Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yes, baadhi ya wachambuzi wanasema Muhammad alisema, tofauti ya kwanza, Muhammad alisema Mwenyezi Mungu anawachukia wale wasiokubali Uislamu.
Hii ni kutokana, ni kwa mujibu wa Qur'ani 3:22, alafu kuna hiyo Qur'ani 22:28 na hiyo Qur'ani 30:45.
Qur'ani.
Sina muda wa kutaja vile vitabu. Lakini wakati upande wa pili, yeye Yesu alisema Mungu anapenda kila mtu na alikuja kuutoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu. Na ukumbuke ninajibu nikiwa nje ya nyumba hizi zote mbili kama nilivyosema mwanzo. Lakini jambo la pili, naaminika Muhammad alisema nimeamrishwa, Mtume Muhammad alisema nimeamrishwa kupigana na watu mpaka washuhudie kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Sahihi al-Muslim ya kurasa wa kwanza hadithi namba 33. Asema Yesu alisema, lakini hiyo ni Mtume Muhammad. Wakati upande wa Yesu, Yesu alisema atakayeishi kwa upanga atakufa kwa upanga. Umeona, kutokana na kitabu cha Mathayo 26:52. Na anasema kwenye hicho kitabu, lakini kitabu cha Mathayo 5:9, Yesu anasema lakini mimi nawaambia msishindane na mhalifu, lakini kila mtu akikupiga kwenye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Wakati upande ule Mtume Muhammad, amani iwe juu yake, lakini yeye alisema kuwa yeye ameamrishwa na kupigana na watu mpaka washuhudie kwamba hapana Mungu mwingine isipokuwa ni yes. Lakini Sahihi al-Muslim kitabu hiki, okay, ninavyokutajia hivi vitabu leo, naomba watu waweze kuelewa. Unajua kuna Biblia imekusanya vitabu vingi. Ndani ya Biblia kuna vitabu vya Torati, ndani ya Biblia kuna vitabu vya sheria, ndani ya Biblia kuna vitabu vya hadithi, ndio historia tuseme. Ndani ya Biblia kuna vitabu vya ushairi. Sasa kwa Waislamu wenzetu iko tofauti. Ule msahafu unavyouona ule wenyewe umejaa maneno ya Mungu tu. Yes, sasa mambo mengine sio yalitokeaje ndio utayakuta kwenye hivyo vitabu vya hadithi za Mtume. Si umeelewa? Kwa ule msahafu hauchanganywi. Yani mle ni maneno ya Mwenyezi Mungu tu. Lakini hii ndio kwa unapotaja nikisema Sahihi al-Muslim sijui hadithi namba hii ndio hii. Sasa kama kwenye Biblia unaona kuna vitabu vya, yani kuna hadithi tu inaelezea sijui fulani akatoka huku akaenda, hiyo wao hawajaweka kule. Kwa hiyo ndio iko namna hiyo. Lakini kwenye hii Sahihi al-Muslim hadithi namba 4206 inasema, inasimulia kuwa Muhammad aliwapiga mawe wanawake kwa uzinifu. Sio, umeelewa? Kwa sababu ndio mujibu wa, nafikiri unajua hata nchi zinazoongozwa Kiislamu mtu akipatikana amezini, zile ambazo zinatumia sharia, mfano kama Iran. Iran ni nchi inayotumia sharia. Kwa ikaonekana mtu ambaye amezini huwa anafanywa nini? Adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Bado wana ile sheria kama ile ya kule mwanzo.
Mpaka afe.
Lakini kumbuka, upande wa pili Yesu alisema asiye na dhambi na awe wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke huyu ambaye alikuwa amepatikana kwenye nini? Kwenye uzinifu. Kwa hizi ni baadhi ya tofauti ambazo inaonekana sasa wanatofautiana kati ya nani, ya Yesu na Mtume Muhammad.
Yesu na Mtume Muhammad.
Umeona haya, kitabu cha Sahihi al-Muslim kinaelezea vizuri hadithi namba 3901 kuwa Mtume Muhammad, peace be upon him, aliwakata vichwa wanaume, no, alifanya biashara ya nini? Ya utumwa, yani biashara ya watumwa. Lakini Yesu hakuwahi kumiliki wala kufanya biashara ya watumwa, wala hakuamuru na watumwa wake wawe na nini na hiyo biashara. Kwa tofauti hizi ziko nyingi, Bwana Deogratias Festo. Mimi ninaomba kwanza kwa hapa niishie hapa, labda nimalizie na moja tu.
Sawa.
Moja tu ambayo Mtume Muhammad alisema mtu akikushambulia lipiza kisasi kwa namna hiyo hiyo alivyokushambulia. Huu ni kwa mujibu wa surati Bakara ambayo ni sura ya pili lakini aya 194. Lakini yeye Yesu alisema mtu akikupiga kwenye shavu la kulia mgeuzie na shavu la pili pia. Kwa hiyo ni mojawapo pia ya tofauti. Ukumbuke, nikurudishe sasa kidogo katika dunia tunayoishi. Nakumbuka kipindi ambacho Israeli alikuwa ameivamia Syria, akaua mabalozi kwenye ubalozi mdogo pale Damascus nchini Syria, ubalozi wa Irani.
Unakumbuka Irani walilipa kisasi kwa sababu Irani inaongozwa na sheria hizi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliziongea. Kwa ndio maana kulipa kisasi kwao ni kutokana, ni haki, kwa sababu alisema mtu akikushambulia lipiza kisasi kwa namna hiyo hiyo aliyokushambulia.
Ni haki.
Kwa hiyo hizi ni baadhi ya tofauti, lakini kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini moja zaidi ni kuwa Mtume Muhammad yeye alioa wanawake 13 na alikuwa pia na masuria pia ambao waliwateka vitani, ambao baadhi yao ni mtu anajulikana kama Safia na Jalia.
Au ni masuria hao?
Masuria hao walikuwa ni mateka wa vita, aliwaoa ambao pia wanajulikana kama kwa hayo majina niliyokutajia, Safia na Julia.
Ah. Okay.
Hii ni kwa mujibu wa Buhari, kitabu hiki cha hadithi sahihi ya Buhari, ukurasa wa 5 hadithi namba 268, lakini pia Qur'ani 33:50. Lakini kumbuke upande wa pili sasa, ukija kwenye mafundisho ya Yesu, yeye alifundisha ndoa ni kati ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja kulingana na kitabu cha Mathayo 19:4 mpaka 6. Kwa hizi ni baadhi tu ya nini
Tofauti.
tofauti. Yes.
Sawa. Swali la nne hilo ambalo msikilizaji Mwalimu Isaya hapa amelijibu kwa usahihi kabisa, ambalo lilikuwa linatoka kwake Aidan Lucas. Yeye bana alikuwa anauliza, naomba kujua tofauti kati ya Yesu na Muhammad, maana ukikaa na Muislamu stori haziishi. Tafsiri yake ni kwamba sasa mwalimu inatakiwa mpe tofauti hizi hizi.
Yes.
Yes.
Na ndio maana amesema story haziishi.
Sasa wale usiku na ule ubishani tena mwalimu.
Ubishani wanapokuwa Mkristo na Muislamu lazima wabishane bishane kidogo.
Na hauishi.
Yes, ndio maana haya niliyokusomea ndio huwa sasa yanakuwaga wanayatumia. Kwa sasa nyinyi mnasemaje huyu ni Mungu? Yeye mwenyewe kwa kauli yake hapa amesema kuwa mimi mtu. Umeona? Kwa ndio maana nafikiri amesema hivyo. Yaani ubishani ule upo tu, na ndio maana kutaka kuna kuwaga na mihadhara pia upande huko. Kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Haya, msikilizaji, asante. Tumekuwa na wakati mzuri sana katika kusikia.